Yeah.
Habari yako bwana?
Habari yangu ni mzuri.
Kinachotrend na kinachoendelea Tanzania kwa sasa ni usajili, na usajili unaotikisa kwa sasa ni wa Simba Sports Club wakimjumuisha Clatous Chama arudi ndani ya Msimbazi. Wewe kama shabiki lialia wa Simba Sports Club una lipi la kuongelea usajili?
Ni kweli kwamba kila nikipita katika mitandao ya kijamii na katika peji mbalimbali za watu maarufu katika maisha ya soka katika nchi yetu, na wanadhihirisha kabisa ni kweli Clatous Chama ana zaidi ya asilimia 85 mpaka asilimia 90 ya kuweza kurejea kwa Simba Sports Club. Lakini pia nimeangalia hata kwenye peji yake ya Clatous Chama na pia kuna post fulani ambayo kaipost inadhihirisha kabisa ni kweli kwamba wanachokisema watu sio wanakisema tu, kwamba kipo sahihi, kwamba yeye Clatous Chama ana asilimia zaidi ya 90 ya kuja au kurudi nyumbani. Maana anasema hapa arudi nyumbani, sijajua nyumbani kuna nini, lakini arudi nyumbani. Sijui, lakini sijui.
Lakini alivyoondoka Clatous Chota Chama mlisema kwamba ni mzee, sasa anarejea. Je, uzee umeisha au mnampokea hivyo hivyo na uzee wake?
Mimi malaika wa Simba siwezi kuwa miongoni mwa watu ambao wanapenda kusapoti mambo ya ovyo yakiendelea katika klabu yetu ya Simba Sports Club, na nitakuwa muumini wa kupinga na kukemea vikali sana kwa kila ambacho kitakacho kinaendelea. Nikiona kinafanyika vibaya, mimi sitaweza kukubali kuweza kupokea na kusema ni ndio. Clatous Chama ameitumikia klabu ya Simba takribani ya misimu mitano na ndani ya misimu mitano Simba tukafanya vizuri ndani ya misimu minne mfululizo tukachukua mataji akiwepo yeye. But baada ya hapo msimu wa tano kwenda msimu wa sita Clatous Chama akapata usajili mzito wa kwenda kule Uarabuni akiwa na Nixon. But ameenda kule baada ya misimu ile amechemka, tukamrudisha tena wapi? Simba Sports Club. Lakini aliporejea performance yake ikawa sio ile ambayo performance ambayo sisi Simba tulikuwa tukihitaji ili aweze kutuletea mafanikio. Tukaona hapana, huyu sasa ni age yake imeshafanyaje, imeshakimbia. Nyuma mwiko wakaona kwao ni sehemu pekee ya kumsajili, akaenda wapi? Nyuma mwiko. Lakini na tena hii tetesi za kuonekana sasa Simba tena tunamchukua tena yule yule ambaye tumesema kwamba hafai na katika kikosi chetu hawezi kukava, kwa sababu Simba tunahitaji vijana wadogo, vijana ambao wenye energy kubwa, ili mradi kwamba kuweza kuendana na kasi ya mnyama Simba Sports Club tunahitaji. Lakini leo hii nasikia tena na mimi nasema kama malaika, Clatous Chama akirudi Simba, tunapaswa mashabiki wote na influencers wote tuchukue bakola sasa kwa mara ya kwanza, yani iwe siwe, ikiwezekana hata tuchukue kinyesi twende tukawamwagie kwenye nyumba za viongozi, wale viongozi hawafai.
Viongozi wapi? Simba ina viongozi wengi.
Narudia kusema kama Clatous Chama atarejea katika klabu ya Simba, viongozi, dalali anahusika kwenye masuala ya usajili katika kutafuta wachezaji, yeye yeah, dalali atakuwa ni kweli dalali wa ovyo. Lakini Magoli akikubali, mwenyekiti wa bodi akikubali kwamba eti Clatous Chama arudi Simba, naye pia nitamwona Magoli na pia yani ni kiongozi wa ovyo. Lakini pia Mangungu, kutokana na yote yanayoendelea kwenye klabu ya Simba, kama mwenyekiti wa klabu ya Simba anaitakia mema klabu ya Simba, hakirudi Clatous Chama kweli, na pia nitazidi kudhihirisha kuona kweli Mangungu ni kichwa cha mwendawazimu. Simuelewa ule msemo wa yule kiongozi mstaafu wa kiserikali alitamka kusema kwamba Taifa Stars ni kichwa cha mwendawazimu. Sasa Taifa Stars uchizi umepona, kichwa cha mwendawazimu kinahamia kwenye klabu ya Simba Sports Club. Yaani kama watamsajili watamrudisha Clatous Chama, haijalishi kwa kumsajili, haijalishi kwa kumrudisha kwa ofa, haijalishi kwa mkopo, hakirudi tu kuchezea klabu ya Simba Sports Club. Haki nitasema kweli, wanasema ni siku ya kufa lisikii dawa. Hata tufanye nini, kwamba kweli sisi huu ni wakati wetu sisi wa Simba wa kuporomoka kufikia hatua kiwango kibaya sana.
Sasa ndugu yangu Malaika, una wasiwasi na Clatous Chota Chama kwamba kiwango kimeshuka au ni chuki zenu tu binafsi kwa sababu aliondoka na kuenda upande wa pili wa Dar es Salaam Young Africans?
Hatuwezi kuwa na chuki mchezaji ambaye anatafuta riziki.
Hatuwezi kuwa na chuki mchezaji ambaye kwamba sisi wenyewe tulimuona amezeeka, amechoka, na sio tulimuona kiuhalisia. Chama amezaliwa na 85 mpaka sasa na miaka mingapi?
34.
Eh? 85, 34. Nimekosa kweli? Miaka 40 hiyo.
Kwa hiyo wewe kama Malaika, kama mshabiki wa Simba,
Lakini umri wake unasomeka miaka 34.
Sasa unajua shida ni moja. Shida umri unasoma na miaka 34. Ukiangalia akiwa mikimbio yake uwanjani, tunadhihirisha kwamba ile miaka 30 ni ya uongo.
Pengine nyinyi hamtaki ile brain ya football.
Simba tunahitaji vijana wadogo ambao watakuja kutuletea matokeo chanya katika klabu yetu ya Simba.
Lakini viongozi wameona Jean Charles Ahoua ni kijana na hawezi kuwafikisha nchi ya ahadi.
Chance ya Ahoua yuko peke yake, na ndio maana yani mbadala wa Chance ya Ahoua tunaye pale Abraham Morris, mbadala wa Chance ya Ahoua tunaye pale anaitwa huyu kutoka South Africa, sawa, ambaye ni Maema.
Leo Maembe.
Hao wote ni wabadala wa pale. Sasa mnataka tena nini kingine? Mimi ni cha kushauri au cha kusema, family life yoyote atakanisi vingine anajua mwenyewe. Simba kusajili wa dirisha dogo, mimi naamini Simba wangetulia. Usajili wa Simba ulikuwa ni usajili wa kocha tu basi, kwa sababu nikianza kuwatajia wachezaji wa klabu ya Simba uwezo wao mchezaji mmoja mmoja, Simba hatuna uhaba wala kiungo mkabaji, Simba hatuna uhaba wa kiungo mchezeshaji, Simba hatuna uhaba wa wings, Simba hatuna uhaba wa wafungaji, kwa sababu nikikwambia tumecheza mechi tano, angalieni hapo Watanzania mtaniambia wenyewe tumecheza mechi ngapi? Tano. Kati ya mechi tano Jonathan Sowah ana goli 3.
Lakini wao wamesema kwamba wao walikuwa wanatakiwa wamsajili kocha tu, kocha tayari ameshafika. Wao walichoona kwamba kwenye finishing kweli wachezaji mnao wazuri, lakini kwenye finishing wanataka brain, mtu ambaye atarahisisha kufunga kwa haraka kuliko Jean Charles Ahoua ambao anatumia muda mrefu kufunga goli moja.
Sasa maana tumesema kwamba matapishi siku zote huwezi kurudia ukiyatapika. Ukiona umeoa mke alafu baadaye mke akakutesa, sawa, unapima mateso ambayo aliyokutesa. Ukiona mateso yalikuwa ni makubwa sana, ukimrudisha unaenda kukaribisha tena maumivu zaidi ya yale. Sasa haina haja sisi kumrudisha Clatous Chama. Mimi naweza kusema yani, nitaona ni viongozi wa ajabu wa ajabu wa ajabu wa ajabu duniani hawajawahi kutokea kwenye katika sayari ya mpira, ndio mara ya kwanza tunaona kwenye klabu ya Simba. Baba Clatous Chama ameshazeeka. Clatous Chama anapaswa yeye kwamba kucheza Singida, akitoka Singida sawa, aende Pamba Jiji, akitoka Pamba Jiji aende Namungo. Sio eh? Hizo ndio sehemu ambazo Clatous Chama anapaswa kuchezea. Yaani atoke Singida aende Pamba Jiji, aende Namungo, timu ya kumalizia kustafia sawa. Clatous Chama aende kastafia hapa nani TRA.
Lakini inavyoonekana sasa anakwenda kustafia kwenye klabu ya Wekundu wa Msimbazi
Mimi kiukweli
na huenda akapewa mkataba wa miaka 2.
sitaacha kusema na sitaacha kuwasema, na wakimchukua, yani ikitimia Clatous Chama wakimchukua Simba, baada ya kwenda mbele, Simba tunaendelea kurudi nyuma, na viongozi wetu tutakuwa ni viongozi ambao hawana maono, ni viongozi ambao ni useless wote. Yani sitaangalia nani, kwa sababu gani? Kama mtoa pesa analiona hili swala na ipo kimya, na yeye na pia atakuwa ni miongoni mwa watu wa hovyo.
Unataka kusema Mo na yeye ni mtu wa ovyo.
Kama akikubali, na unajua kusema Mo akikubali Clatous Chama kurudi Simba, kwanza amesahau nini Simba Chama? Labda yani niulize swali, Simba Chama amesahau nini?
Sio Chama anataka Simba, ni viongozi wanamtaka Chama.
Hapana.
Na
Hapana. Na maana nimesema yani Simba Chama amesahau nini? Au viongozi wa Simba Clatous Chama wanamrudisha ili aje kufanya nini? Yani hafanye nini yani?
Simuingie robo
Kwani nikuuliza swali, katika michezo miwili ambayo tumecheza, sawa, kama wewe ni mwandishi wa habari na yoyote anijibu, wameona mapungufu ya klabu ya Simba hapo katika
namba 10 ya Chama.
namba 10 ya Chama,
wanasema Jean Charles Ahoua hatimizi malengo yake yale kama namba 10. Anajaribu yeye kufunga pasina kutoa pass assist kwa wenzake.
sio shida, ndio timu pekee. Ninawakumbusha, rudisha nyuma kwenda kumbukumbu vizuri. CAF ametoa baada ya kucheza mechi ya mwisho, CAF ametoa takwimu, klabu ya Simba tumefungwa mechi mbili, Ndio klabu pekee ambayo tumefunga mechi zote mbili, lakini ndio klabu pekee ambayo imetengeneza nafasi nyingi kuliko timu zote ambazo zimecheza michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika msimu huu ndani ya mechi hizi mbili. Sasa wewe unakuja kuniambiaje kwamba sababu ya kuto atengenezi nafasi, kwa sababu nambari 10 sio kufunga. Hata Chama akiwa pale sawa, yeye akuwa mfungaji. Jean Charles Ahoua amekuwa nambari 10 msimu uliopita, ameibuka yani kuwa MVP, sawa, kuwa mfungaji bora, yani kwamba kuwa mchezaji bora, lakini pia magoli mengi, ana assist nyingi. Sasa leo hii mnasema kwamba eti kwamba hakizi vigezo vya hii, yani vigezo haje
Wanataka soft football, football ya Chama, brain gusa pale na wewe kwa kamba hoja misi ile.
soft. Unajua Yanga kuna wakati da Yanga Afrika, viongozi wa Yanga wale wana propaganda fulani ambazo wanazitengeneza kwa ajili ya kutuvuruga Simba. Alafu na viongozi wa Simba kwa sababu tuna ubongo, yani tuna ubongo mdogo wa kufikiri. Yaani viongozi wa Simba wana ubongo mdogo wa kufikiri. Yanga wakitengeneza propaganda wanazikubali. Na Simba tunafanyaje? Tunapoteana. Clatous Chama amemchukua. Wao napo wamekaa msimu mmoja tu. Sawa. Sasa kama Yanga Afrika walimuona bora na wakamchukua na sisi tulimruhusu kumwachia. Ameenda pale Yanga Afrika amekaa msimu mmoja tu, wameamua kusema wewe yaani wewe sasa kwa mzee. Sena sisi tunamchukua tena yule Clatous Chama ambao Yanga Afrika wamemuona mzee. Hivi kweli sisi Yanga tutamfunga kweli msimu huu tena?
Kwa hiyo lengo lako ni kumfunga Yanga au lengo lako ni kwenda mbele na mafanikio?
Mbele ipi?
Robo finali.
Sasa robo finali Simba sisi sio ni swala la kufikiria, tumeshaingia robo finali takriban misimu 6 mfululizo.
Chama akiwemo.
Sawa. Sio Chama kiwemo. Maana yake nini?
Chama akiwemo.
Kwani msimu uliopita kama Chama alikuwemo, tumeingia finali.
Klabu bingwa. Klabu bingwa.
Kabingwa. Ni sawa.
Sio Chama akiwemo.
Chama sawa, nimesema sisi swala la robo finali hatuliwazii. Sisi tunachowazia ni kuingia finali klabu bingwa. Shirikisho finali tumeingia, tumeshindwa kulichukua. Sasa tuna focus kuingia finali. Sasa hawa viongozi waniambie hivi kwa kasi ambayo walionyesha Stand Mali, sawa, kwa mpira ambao walionyesha Atletico, sawa, Peta wale kutoka kule nani nchini Angola, sawa, mpira ambao umeonyesha ule, unadhani kwamba Clatous Chama ile pumzi ataiweza?
Angola.
Mbona huyo Clatous Chama ameshindwa kuisaidia ameshindwa kuisaidia timu yake ya Singida wakati Singida before
Kwa mara ya kwanza wameenda kuweka historia Singida Black Stars.
Kaisaidia ikaingia
wameweka historia kwa sababu
tena akifunga Clatous Chota Chama.
ameweka Chama sio afungi. Chama kuna mipira yake ya kufunga. Tunamzungumzia Chama sio kwenye engo ya kufunga, tunamzungumzia Chama kwenye engo ya uchezeshaji na pia utumiaji wa mapafu yake. Chama yule sio yule Chama. Chama sasa hivi ukimrudisha, yani ni sawa tu na kumlazimisha, sawa na kumlazimisha, yani ni kumradhi, lakini kumradhi sana, sawa, yani sawa na kumlazimisha marehemu afuke arudi duniani.
Mfano Clatous Chama akasajiliwa akafanya mambo yake ambayo amezoea kuyafanya, utaweka wapi sura yako Malaika?
Mimi Simba wakimrudisha Clatous Chama kama malaika wa Simba, mimi watanisamee viongozi wa Simba, nitapumzika kwa muda kushangilia Simba.
Kwa muda gani labda?
Nitapumzika kwa muda mpaka Mangungu aweze kuachia klabu ya Simba, kwa sababu najua kabisa kwamba yote anayekazania na kuyasimamia kidete na kucha kabisa ni huyu, atakuwa ni Mangungu.
Kwa hiyo nataka kusema Mangungu.
Mangungu ni genius. Mangungu hana akili ya fiti na Mangungu hana akili ya maendeleo.
Kwa hiyo nataka kusema kwamba anamleta Chama ili awarudishe nyinyi mashabiki.
Na nimekwambiaje? Mangungu ana akili ya fitina. Fitina anaiweza, lakini hana akili ya maendeleo, na ndio maana tunazidiwa kila kukicha na Yanga Afrika. Sawa. Yanga wanatuzidi kwa sababu wenzetu wana kiongozi ambaye mwenye uwezo mkubwa wa maendeleo, hawazie hapa, anawazia kule. Sasa leo hii sisi Simba tumemshinda kumchukua yule bwana mdogo. Maana kwambiaje?
Okelo.
Simba ni kichwa cha mwendawazimu. Viongozi wa Simba ni sawa na kichwa cha mwendawazimu. Sawa. Okello tumemwimba toka nafikiri kutoka kwenye chani kama nakumbuka vizuri. Okello tumemwimba kwenye chani, tunamtaka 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 kila siku Simba mpaka mposti tushampost.
Ilishindikana.
Sawa. Tukasema tusubirie kwamba usajili wake ufanyaje? Dirisha dogo ili hapa. Naye hii Afrika imeanza tu. Tunamtaka Okello, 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 Okello. Mwisho wa siku imekuwaje?
Dar es Salaam Young Africa wanamtaka.
Ndio hapo sasa sio wanamtaka. Wameshafikia zaidi 71%. Ina maana Okello tusubirie tu kumuona Okello yuko pale Yanga Africa. Sasa hiyo ndio kazi ya mnyama Simba Sports Club. Simba anaona tu, lakini Simba hana uwezo kila alichokiona kukichukua. Kazi yake ni kuona, akiona kuna mtu anachukua anakifanyia kazi.
Malaika, unapozungumzia uongozi wa Simba kwamba ni kichwa cha mwenda wazimu, unasahau kuwa unawasifia viongozi wa Young Africans, hasa Engineer Hersi. Kumbuka dirisha kubwa la usajili, wamesajili wachezaji wakubwa na tayari sasa hivi tunaambiwa karibu wachezaji watano wamekwisha kukatwa, akina Doumbia, Celestine Ecua wanapelekwa kwa mkopo, akina Andy Boyeli wanaachwa. Unawezaje kuwapongeza watu ambao walifeli kwenye usajili wa dirisha kubwa?
Kufeli kwa wao na kufeli kwa sisi ni vitu vitu tofauti. Wao wamefeli hao akina Doumbia, hao akina Conte, sawa, lakini hao wameifanya kwa Yanga Africa katika michezo miwili ana pointi 4. Sisi tumeona vizuri eh? Yaani hao hao ambao wao tunasema wamefeli, kwao Yanga Africa kuna kitu kikubwa na kihitaji. Sawa. Sisi Simba tunakihitaji kitu kidogo. Unaona una tofauti hapo. Sisi Simba tumefanya usajili lakini mechi mbili tumeambulia patupu. Sasa ukimfananisha na usajili wa Yanga na sisi, yani sana mbingu na ardhi. Kwa hiyo Yanga Africa hata kama wale wakiona kwamba kuna kitu hakipo sawa, wao wana kila sababu, kwa sababu kuna kitu wanakihitaji bado hawajafikia, lakini mpaka sasa hivi performance yao ni mzuri. Wameshinda nyumbani, wametoa sare ugenini. Sisi tumefungwa nyumbani, tumefungwa ugenini. Sisi tunagawagaa kidogo, wao wanafanyaje? Wanaziwia. Sasa hebu niambie, kati ya Yanga na Simba nani kidogo hapa ambaye kidogo ana afadhali? Nani ana uhai wa kuishi hapa duniani? Yaani sasa hivi ndio ghafla aingize laini hapa mtu wa roho. Aseme haya, kati ya Simba na Yanga. Sawa, kati ya Simba na Yanga. Aseme kwamba bana Israeli tuambie kwamba hii Simba hii Yanga ni nani hapa anapaswa kufanyaje kuchukua roho yake? Nani mzembe hapa duniani? Hafai kabisa hata kwa dawa. Israeli atasema ni Simba. Hata mimi nikiambiwa nani mdhaifu ni Simba. Kwa klabu ya Simba sisi ndio tuna udhaifu wa kila engo. Tuna udhaifu katika utawala, tuna udhaifu katika usimamizi, tuna udhaifu katika care. Kule Zanzibar katika hii michuano midogo katika safari ile sijamuona Chance ya na sijamuona Ngariba.
Mapinduzi,
Sijamuona jana katika ule msafara.
Wapo njiani wanakuja.
Sawa. Kwa hiyo tutajaribu kuangalia tayari kuna shida imeshaanza kutokea. Unajua shida ni moja.
Shida gani?
Bongo ni bahati mbaya. Viongozi wa Tanzania ni wengi ni wajanja wajanja. Ila mimi niishie kusema kwamba viongozi wa Simba huko nisifike mbali, wakimchukua Chama mimi nitapumzika kwa muda kuisemea Simba, maana mwisho wa siku nitaenda jela. Akina Mangungu watanipeleka jela, akina Twageni, akina Magoli mimi watanifunga. Haki lillahi na wambini wallahi tena.
Ni Chama tu anayekufanya mpaka ufikie maamuzi hayo.
Tunawazaje kumrudisha mchezaji ambaye ameshawahi kudumu katika klabu ya Simba misimu 6 iliyopita? Hivi tuko sawa kiakili sisi? Clatous Chama ameshadumu misimu 6 iliyopita. Toka na 2018 Clatous Chama yuko klabu ya Simba. Baadaye na 2021 ameondoka klabu ya Simba. Clatous Chama ameenda amerudi tena klabu ya Simba. Huyo mchezaji ana ubora upi hata timu ya taifa yenyewe usaibu washamwaga? Jamani, nyie vipi? Kwa hiyo hakuna vijana. Hakuna vijana. Kwa nini wasimkazanie nani huyo nani so okay. Kwa nini wasimkazanie tena mdogo kama yule? Ana energy ya kutosha. Kijana mdogo ana uwezo mkubwa wa mpira. Anacheza, anaonyesha timu ya taifa anamtegemea. Kijana mdogo lakini kwamba kuna wengi pala wakubwa, lakini bwana mdogo anategemewa. Mipira yote ya faul anaipiga yeye. Penalty juzi amekosa zile Taifa Stars, sawa, lakini bado wanamuimba.
Unahisi alikuwa ni maelekezo?
Na anarudia kusema Taifa Stars juzi amekosa penalty, lakini bado Uganda wanamuimba kwa thamani na pia na upendo aliokuwa nao. Ni mchezaji ambaye the best kabisa katika klabu ya klabu ya timu yao nani.
Vipers. Vipers.
Yes. Sasa sisi tunafeli wapi Simba? Hivi jamani, ya kweli haya. Sisi nikitoa mfano nani? Yaani kabisa mimi uniwekee binti hapa ana miaka 22 na mrembo na mzuri. Sawa. Alafu uniwekee mshangazi hapa una miaka 45. Uniambie kwamba yeye kati ya huyu na yule kwamba unapaswa kumuoa nini kwa mshangazi. Mimi matatizo ya akili.
Ni kama unataka hela kuchanga.
Subhanallah, mimi na matatizo ya akili nitaka mimi kwa matako kuelewa.
Unafikiri ni nini cha tofauti viongozi wa Simba wamekiona kutoka kwa Chama?
Hakuna tofauti. Ni utindio na matatizo ya kiakili tu, na pia na upigaji na kutukosea na kuivunjia heshima klabu ya Simba. Yaani wanachokifanya viongozi wa Simba wanaenda kuivunjia heshima klabu ya Simba na kuishusha thamani, kuionekana Simba ni ya bei ya jioni. Leo hii Simba kumrudisha Chama.
Simba imeshinda leo.
Hadi unaona hadi Masai hajui kuongea, shinga imeshinga leo. Mnategemea nini?
Kalewa.
Jamani, mimi narudia kusema kumrudisha Clatous Chama kwenye klabu ya Simba ni viongozi wa Simba, mkimrudisha ni sawa mnatutukana sisi mashabiki, kwa sisi hatuna akili. Ni viongozi wana akili timamu. Wakihitaji usajili waende wakafanya usajili wa wachezaji wengine ambao wenye nguvu, wana pumzi, wana umri mdogo, lakini pia wana ndoto kubwa ya kutaka mafanikio. Clatous Chama ameshachukua ligi mara 4. Clatous Chama akienda Simba pale atawapa nini? Ataofa nini? Abraham Morris hajachukua kombe. Sawa. Tunamchukua Jensen Awa hajachukua kombe. Nabii hajachukua kombe. Sawa. Mpanzu hajachukua kombe. Suna nielewa vizuri hapo? Lakini pia Budo Mutale hajachukua kombe. Desemu kwa hajachukua kombe. Tunamuona mwingine ambaye ni Mwalimu hajachukua kombe. Sio tunaelewa vizuri? Lakini tunaangalia akina Kante hajachukua kombe. Akina Mlingo hajachukua kombe. Wewe unataka nini? Yaani unataka nini? Unamchukua Chama ambaye amechukua ligi mara 4. Ameingia robo finali takriban ya mara 4. Amerudi tena kaingia tena finali mara Simba mara 6, mara 5 kumradhi, mara 5. Kabla Chama. Leo hii mnaenda kumchukua mchezaji ambaye kwamba ana kila kitu ameshakifanya. Hata ofa nini? Kweli si Simba tuna viongozi wa mpira au Simba tuna viongozi sawa wauza madafu? Hebu naomba kati, naomba kati.
Tunakushukuru sana.
Maana mwisho wa siku mimi nitaongea vibaya bure.